To my channel. And also press this bell icon.
Michuano ya Ramadhan Cup 2024 2025 kamili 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 gado, kila timu unavyozidi kuona imepamba moto kweli kweli. 24 25, ama kweli Ramadhan Cup kimeumana. Niko na miongoni mwa meneja wa Discount Center, tunaenda kuzungumza mawili matatu na kuhusiana na maandalizi kwa ujumla kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup. Share, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Heri kabisa.
Heri kabisa. Kabisa kama unavyoona.
Discount mnasemaje huko?
Discount tuko vizuri sana. Mambo yetu ni mazuri sana.
Mambo mubashara kabisa.
Kimya kimya kama unavyoona kabisa.
Kimya kimya. Mnatoa salamu huko?
Surprise package.
Wataamua wao.
Safari tunalibeba. Safari tunalibeba kabisa. Yaani safari hii tuko vizuri, vizuri sana. Tunasikia huko vurugu vurugu, lakini sisi Discount Center watu watakuja kutuona huko kama ni kichapo mwanzo mwisho.
Wape neno moja tu timu 20 zinazoshiriki michuano hii ya Ramadhan Cup 24 25.
Mimi ninalowaambia, tunasikia vurugu vurugu zao, yani kama kuna ligi basi tumeleta safari hii wanaume wa kisawa sawa. Kwa hiyo sisi plani yetu ya safari hii sio kushiriki. Safari hii sisi tunalibeba, na sisi hatujaja hapa kwa, yani katika mashindano mwaka huu sisi hatupo kama miaka ya nyuma, tushatoka nusu. Mwaka jana tutoka katika group stage, imetuuma sana. Sisi target yetu ni kulibeba ili kombe. Kwa hiyo hilo ndo kubwa zaidi.
Tuambie, pengine mnaona kuna dalili zozote za kumaliza mkiwa vinara msimu huu?
Kabisa kabisa. Hilo halina shaka. Na uzuri wewe mwenyewe umejionea, umeona timu ilivyo, na nadhani huko utakapozunguka wewe mwenyewe unaweza kuwa wa kwanza kuniletea kombe kabla hata lijachezwa.
Lakini wako wengine wanatamba sana huko.
Mimi nishamaliza mashindano, mimi nishamaliza, naenda kubeba tu. Hayo mengi, wewe utaliona mwenyewe.
Wewe unaenda kuchukua tu. Linakuja mapema.
Mimi ninavyodhania kama ikiwezekanika, yani tukianza tuanze sisi tushafungwa 1-0.
Yaani nyinyi mmefungwa moja bila kila mechi.
Mtu yani tukifungwa moja, yani mtu anaanza na negative. Tulivyokuwa vizuri. Ila kwetu sana sana.
Kwa vizuri kweli kweli. Hemu kiufupi tuambie Discount Center mnashughulika na vitu gani hasa?
Discount Center sisi ni kampuni ya miaka mingi, na mostly sisi tuko katika furnitures, tuko vizuri, tuko katika carpets, ndo huko siseme kabisa, bed covers ndo kabisa kabisa, mashuka, towels. Na hii Ramadhani tunafunga kabisa, tunakuja na discount ya maana kweli kweli. Wateja waje, watakutana na ofa kabambe kabambe, tunaliongelea hili. Kwa hiyo tunafanya burudani mpirani na madukani pia burudani
Wengi wanatarajia si kuona tu punguzo la sikukuu la Krismasi, punguzo la mwaka mpya. Kwa hiyo mpaka Discount Center msimu huu mmekuja na punguzo la Ramadhani.
kabisa kabisa. Hii ni kawaida yetu, na safari hii watu wamiminike madukani, na tunawaambia kwa sababu huku furaha ambayo tunaiona huku kwetu viwanjani, basi ukija madukani ndo maradufu kabisa kabisa kabisa.
Wacha wewe. Inapatikana wapi? Unaweza kuwapa tu at least kidogo kwa ufupi.
Uzuri alhamdulillah, sisi tupo katika mikoa mingi. Tuko Dar es Salaam katika mtaa wa Uhuru, tuko mtaa Msimbazi, tuko mtaa Upanga, Mlimani City, Narong'ombe. Usisahau watu wa Arusha tuko nao, watu wa Mwanza tuko nao, watu wa Dodoma tuko nao, watu wa Mbeya tuko nao, tuko na agents same karibia Tanzania nzima.
Kwa hiyo mikoani mote mnafika.
Watu wengi tuko nao kabisa kabisa kabisa. Na katika sehemu ambayo labda kwa bahati mbaya tukiwa hatupo, deliveries zinafanyika kabisa kabisa.
Hapo kwenye swala la delivery unamchaji nani? Mnunuzi ama kampuni ndio inakuletea na kampuni ndio inagharamikia?
Katika deliveries tunaliangalia katika ukubwa wa mzigo. Kama mzigo wako ni mkubwa, sisi kama Discount Center tunalibeba.
Lakini kama ni
Kama ni mdogo mdogo, basi
kuna kamisa mtakuwa mnatoa.
kuna yani unachangia pesa ndogo sana kama mteja.
Unawaambia nini Watanzania ambao wanakuwa wanahitaji furniture mbalimbali za majumbani na zinginezo pia, kipi ambacho wanachoambia wakifika Discount Center?
Discount Center sisi tuko vizuri katika quality. Quality zetu ni za hali ya juu sana. Unaweza kukutana na furniture au ukakutana na carpet au bed cover sehemu nyingine, lakini Discount Center utakutana na bei che, quality ya hali ya juu. Hilo ndo kubwa ambalo tuko nalo sisi.
Toa neno ama rai moja kwa wale ambao ligi zipo kwenye michuano ya Ramadhan Cup, unawaambia nini msimu huu?
Langu kubwa, Discount Center, furaha madukani na viwanjani.
Discount Center.
Furaha viwanjani na madukani
Mimi nikushukuru sana, lakini halitoishia hapa.
kabisa.
Tutakwenda kuzungumza na mengine zaidi huko mbeleni mwa safari.
Ish.
Tumeanzia hapa kwenye mazoezi, tuna imani kwanza vipi uzinduzi wa jezi? Waambie.
Hilo litafanyika ndani ya maduka yetu, na hilo utakuja utawarushia, wataliona ndani ya maduka yetu. Sisi yani hatubahatishi. Katika jezi tumefunika vibaya vibaya, na utaonyesha zipo na utaziona kabisa kabisa, hatubahatishi.
Zipo. Uzi mkali wenyewe. Kivaa unaenda kuoa au kivaa unafanyaje?
Huo unaamua, yani huo kwanza ukiwa nao, kama unaenda kuoa, ukienda zikawa nusu ya mahari. Kabisa kabisa.
Au ukienda unapewa mke bure?
Hamna mkiwa bure.
Bwana shehe wangu nikushukuru sana tangu hapo awali. Discount Center hawana dogo kweli kweli. Naenda kufanya mahojiano mawili matatu, mwalimu aweze kutuambia ni namna gani ambavyo amejiandaa kuelekea katika michuano hii na kipi haswa ambacho amekidhamiria. Mechi ni nyingi kweli kweli wamefanya, lakini atuambie kiufupi tu kwa namna anavyoiona timu yake na michuano ya Ramadhan Cup 2024 2025. Bwana Mwandamizi, heri.
Kwa mimi kwa uzoefu wangu kwenye Ramadhani Cup, mimi sio mara ya kwanza, nilishakuwa na ile Kariakoo Basal, nilichukua ubingwa na mashindano haya. Kwa hiyo ni mashindano ambayo naelewa. Mashindano ya Ramadhani Cup ukija kama unajifurahisha itakuwa utatolewa, lakini sisi hatuji kujifurahisha.
Ukija
Kama unajifurahisha. Kumbuka watu wanagombania milioni 30, milioni 30 hata daraja la kwanza hamna huko. Kwa hiyo watu wanagombania pesa, watu tunahitaji pesa. Huu mpira na ile pesa watu wanaihitaji. Kwa hiyo cha kwanza hii ni kazi, yani tunakuja kufanya kazi. Yeah.
kwa namna ambavyo unaiona timu yako na vile ambavyo kadri kila siku unavyozidi kupata mechi mnajitengenezea ule uimara wa kikosi, kuna competition yoyote ambayo unaenda kuiona kabisa ninaweza kwenda kuwapelekea KF Security, Kilimanjaro, Raja na timu zingine zozote zinazoshiriki katika michuano ya Ramadhan Cup 24 25?
Nadhani wao wakishajua hii timu ina kina nani, wao ndio watakuwa wanajiuliza wao kuhusu sisi, yani sio sisi tujiulize hivyo. Tuna wachezaji wazoefu, unajua, tuna wachezaji wazoefu sana yani.
Mna watu
Wazoefu, watu wamecheza ligi, yani walicheza ligi Premier League, wamecheza timu za taifa, wamo ndani.
wapo wengi wanatamba huko, nikikwambia mifano yao, timu kutoka Maritaji huko wanatamba kweli kweli, msimu huu wana watu wa kulichukua.
Wanatamba kwa kuwa hawajajua kina Mzozo wako discount na kina Mzozo na kina nani, sisi ni wazoefu kwenye mipira. Mimi mwenyewe tu nina CV kubwa kwenye mpira.
Mimi naelewa
Na wachezaji wangu pia wana CV, yani wamecheza timu za taifa humo. Kwa hiyo mimi naamini wao wakishajua huku kwenye discount mwaka huu kuna kina nani, wao ndo wataanza kujadiliana. Sio sisi tujadiliane kuhusu wao. Sisi yoyote aliye anakuja mbele yetu sisi hatumuogopi, sio kawaida yetu yani. Sisi ni watu wazoefu.
kwa namna unavyoona ukipekecha ukipekechua ukipekecha ukipekechua, hakuna hatua gani msimu huu?
Sisi tumezamiri, sisi nataka hela hii milioni 30 tunaitaka.
Kwa hiyo ubingwa na macho yenu yako pale.
Tunaitaka. Nimeangalia mwaka jana mashindano yalikuwa mepesi tu. Cha muhimu yani wachezaji fitness iwepo. Watu wengi unajua wanachukulia mashindano ya Ramadhani Cup kama mashindano ya kujifurahisha kwa kuwa watu wamefunga. Lakini sisi tunachukulia kwamba hii ni pesa. Sisi tunahitaji pesa. Kwa hiyo tutakuwa serious, tutacheza mpira kweli sisi. Sisi tunakuja kucheza mpira kweli, sio mpira wa kujifurahisha.
Pambana kwenu uwanjani.
Yani tutakuja tutapambana na watu wataona. Tunataka tufike mbali na ikiwezekana tulichukue kombe yani.
Yaani kikubwa ni kuchukua kombe.
Kuchukua kombe yani. Si ndio malengo yetu makubwa yani. Kwa ajili kama nani hatua zingine hizo watu walikuwepo na discount waliishia hizo hatua zingine.
Lakini wewe dhumuni yako kama mwalimu kuchukua ubingwa.
Sasa na ndio maana na mimi mmoja hapo nimeitwa hapa yani kwa kuwa tulichukue kombe yani. Na mimi vile vile nimeita watu ambao wana sifa za kuchukua makombe, tushachukua makombe mengi yani. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Tuambie neno lako moja, unawaambia nini vigogo 20 ambao wapo katika makundi takriban 4 ya michuano ya Ramadhan Cup? Kila kundi moja lina timu 5, timu makundi yako 4.
Yeah.
Tuambie unawapa neno gani haswa 24 25 michuano ya Ramadhan Cup?
Mimi nawaambia tu sisi kwanza tunapambana na hali yetu katika ile kundi la kwanza, alafu hao watu wenye majina wanaojiona majina tutakutana huko yani, alafu watafurahi. Watafurahi.
Yaani nyie mnapambana.
Tunapambana kwanza, unajua kila mtu lazima apambane. Unaweza kusema wewe kigogo lakini timu ikakutoa huku chini. Ukaona labda hivi hivi ukatolewa toka chini huko.
Tunapambana kwanza tupite, alafu baada ya hapo sasa niulize hilo swali yani. Lakini sisi yani nimekwambia tumuogopi mtu yoyote yani. Yoyote yani.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Discount Center unawaambia nini?
Mwaka huu atafurahi, mwaka huu atafurahi kwa ajili yani sisi tunakuja kufanya kazi, sio kujifurahisha. Hatuji hapa kujifurahisha. Hatuji kucheza mpira kujifurahisha, tunakuja kucheza mpira wa kazi, tunahitaji milioni 30.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
2024 2025 kimeumana kweli kweli katika michuano ya Ramadhan Cup. Nipo na miongoni mwa wachezaji wa Discount Center, tukapiga naye story mbili tatu, hususan kabisa wakiwa wametoka hapa katika mazoezi, na watuambie msimu huu wamekidhamiria nini haswa katika hii 2024 25 michuano ya Ramadhan Cup. Bwana heri.
Heri kabisa.
Mwema kabisa.
Alhamdulillah.
Niambie kwanza kwa majina yako matatu tafadhali.
Abasi Waine na Talisi.
Basi nafasi unaocheza namba 6.
Waine na Talisi. Namba 6.
Namba 6 wana kazi she.
Namba 6 rahisi tu, wewe tu jinsi unavyoweza kupokea mpira na kuachia, hiyo ndo namba 6. Ukitaka kudribble mambo mengi wewe winga. Namba 6 rahisi. Yaani kazi yako ni kupokea na kuachia basi na kulinda defense, siruhusu goli.
Hem, tuambie maandalizi mpaka kwa hivi sasa ambavyo michuano hii ya Ramadhan Cup inaelekea kuelekea kwenye kuanza yakoje kwa upande wenu mkiwa kama timu na namna mnavyoiona kikosi chenu, pengine mnaweza kwenda kuleta ushindani ndani ya michuano ya Ramadhan Cup ama mnakwenda kushiriki kwenye michuano hii ya msimu huu?
Sijui nikwambiaje. Yaani moja kati ya timu ambao watakuwa washindani kweli kweli.
Inaenda kuongeza kitu gani kwenye michuano hii nyinyi kupelekea kuchukua ubingwa wa Discount Center?
Sisi kwanza, moja kati ya watu waliokuwa wanafuatilia sana ile michuano sisi wa mojawapo. Ila kuna madaraja tulikuwa yalikuwa yanatuzuia kushiriki lile jambo. Lakini msimu huu tutaonesha sisi discount msimu huu imebadilika kiasi gani. Usifikirie ya msimu uliopita. Hii ni discount inakuja kitofauti zaidi. Yaani tumezamilia kwenye michuano hii, hatuahidi tutafikia wapi, lakini ahadi yetu kubwa sisi ni mabingwa.
Mna wachezaji wenye experience ukiwemo wewe, timu yenu za ndani za kunyapia kabisa zinasema mkongwe Boban atakuwepo, Shaban Kisiga Maloni mtaalamu wa mali. Ni wachezaji wenye experience kubwa sana, mkijumuika na nyinyi ambao mmeshacheza ligi mbalimbali hizi. Unadhani Discount Center inaenda kupata ladha ya namna gani kwenye michuano?
Wataenjoy mpira. Kwanza mpira utafichwa sana kwenye miguu yetu, sababu tuna hicho kipaji. Maana uliowataja afu hapo umemsahau Ramadhan Chombo Lidondo. Yaani angalia huu mpira jinsi gani ambao tutakuwa tunaumiliki kwa muda mrefu. Tunataka tuoneshe jinsi gani sisi tunafunga mtu afu na tunafunga mtu pasi 10 goli. Mnobisha aje mtu kushuhudia. Yaani tuna uwezo mkubwa na experience tuliokuwa nao, sababu vijana wengi sasa hivi ni wako fiti lakini akili ya mpira ni ndogo.
Kwa wewe ulivyofuatilia michuano ya Ramadhani Cup, ni timu gani haraka haraka unatamani kukutana nayo? Kwa sababu timu mbalimbali zimeonekana ni timu ngumu, lakini kwa wewe ni timu gani ambayo unatamani kukutana nayo kwa haraka?
Kwa mimi kwa kufuatilia ile michuano kwa msimu uliopita, timu ambazo niliona zina ushindani ukiacha mabingwa wale Nyamba ya Kago, nani hawa, nani Ocean hawa, Silent Ocean, wale Rajaa, ni timu wale Litaji kwa msimu uliokwisha. Ujue maandalizi yanategemea na msimu wamejiandaaje. Ubora wa timu unapatikana na maandalizi yao. Kwa hiyo kwa msimu huu siujui ubora wao, ila nilibahatika kama mbili kucheza nazo friend match wa kawaida sana. Sio wale ambao watu wanawazania, yani wa kawaida. Kwanza hawachezi kitimu. Cha pili, yani wanacheza kama unajua watu ambao wana pressure, ni mimi niwepo kwenye timu, yani wanacheza hivyo. Kwa hiyo sisi tutachokionyesha kwamba sisi tunacheza kitimu. Yaani mpira watu wataenjoy.
Uwepo wa Eli Mzozo kwenye bench la Discount Center inaenda kuleta ladha ya namna gani michuano hii, kwa sababu msimu uliopita hakuwepo?
Na ndio hapo ndo utakapoona vipaji vikubwa ambavyo vipo katika himaya yake. Msimu uliopita hakuwepo, msimu huu kama haki itatendeka katika kila sehemu, basi watu wataenjoy. Sababu ujue katika mpira, yani kinachohitajika, yapo makosa ya kibinadamu yanavumilika, lakini haki ikitendeka basi watu wataiona discount ya tofauti kabisa na misimu yote ambayo wao waliowahi kuiona. Yaani wa tofauti sana sana, yani tena tofauti kabisa. Nadhani hata leo wewe umeshuhudia mazoezi yetu. Umeona mpira watu wanavyouachia kwa haraka, watu wanavyokimbia kwenye nafasi.